Viongozi wa dini ambao tumekuja kwa madhehebu yetu iko Waislamu na Wakristo. Na mwanzo mkurugenzi wa hospitali alitupongeza kwamba ametembea nchi nyingi hajaona lifestyle ya kuchanganyikana kwa upendo na bila kuwa na dhana mbaya kwa mwenzako kuliko Tanzania. Tanzania ni kweli sisi tunaishi vizuri baina ya dini zetu bila kugombana, na hasa Mbeya tunao wachungaji wengi na tunaishi nao vizuri sana. Hawajawahi kutubagua sisi Waislamu wala sisi hatujawahi kuwabagua wao. Kwa hiyo kwa hilo tunasema kweli. Nikupongeze sana katika elimu hii. Sisi tumezoea kusimama kwenye mimbari na madhabahu tukiwaelekea waumini kuwaelezea jambo, na leo nyinyi sasa ndio mmekuwa kwenye madhabahu na sisi viongozi wa dini tumeketi chini tunawasikiliza. Huu ni upendo uliopitiliza, na ninaamini viongozi wa dini high capacity yao ya uelewa ni kubwa kuliko binadamu yeyote, kwa sababu anayo maono kutoka kwa Mungu na instruction. Kwa hiyo sio watu wa kawaida hawa. Elimu mlioitoa ya bima imefika mahala husika, na kama ni upele umemkuta mkunaji. Kwa hiyo kwanza kutanguliza viongozi wa dini kuwapa elimu hii, basi hakikisheni kwamba mmeipa elimu jamii yote, kwa sababu viongozi hawa wa dini ndio ambao marais wa nchi, mawaziri, wabunge na nyinyi wataalamu huwa mnakwenda kwenye nyumba hizo mnawakuta. Kwa hiyo ni watu wanaokimbiliwa na watu aina zote. Nilichokuwa nataka nisisitize katika hilo, kwanza kabisa mmetusaidia sisi viongozi wa dini katika jambo hili la bima ya afya. Waheshimiwa wataalamu, kwenye dini zetu kumejaa mambo mengi ya kiroho na mambo ambayo ni physical, ya kimwili na ya kijamii. Saa nyingine tunakosa meno ya kuweza kusimamia jambo vizuri kwa sababu kuna mambo serikali haijawa tayari kuyaelewa kwa muda huu, na hasa likiwepo pia la bima. Katika dini zetu, suala la amani, suala la afya, suala la chakula haifanyiwi masihara. Amani huwa inazungumzwa kwa upeo wake wa hali ya juu, kwa sababu inahatarisha kupoteza watu. Na afya hali kadhalika tunazungumzia ili waumini wetu waweze kusikiliza na kupata maagizo ya Mungu, lazima wawe na afya. Tukicheza na afya, tutazungumza na madawati, hatuna watu tutakaoweza kusema nao. Suala la chakula ni suala ambalo ni la muhimu katika afya za hawa waumini wetu, na ndio maana hata serikali mwaka 78 wazee wetu walisacrifice maisha yao, wakapoteza viungo vyao kwa ajili ya kulinda amani ya nchi. Wakati huo mtu hajawahi kushika hata manati, aliambiwa ashike bastola na bunduki, atajua namna ya kupiga huko mbele. Walifanya hivyo kwa ajili ya kuokoa kizazi ambacho leo sisi tunaishi kwa amani zote. Hali kadhalika bima leo tunaweza kuichukulia kwamba gharama ni kubwa sana, maisha ni magumu sana, sisi lazima kwa sasa tutokwe jasho, lakini watakuja kupata matunda mazuri generation zetu huko chini. Wakati huo wameshazoea mfumo huu. Rwanda ambao wamehitaji na 90% ya watu wote wana bima, hao wako mbali, walilielewa hili siku nyingi. Kwa hiyo niungane na wenzangu kuwapongeza wewe pamoja na serikali hii ambayo imeliona hili kuwa ni jambo la msingi sana. Good governance inahitaji watu wenye afya. Sisi Waislamu, na misemo hiyo ipo, wanasema alwiqayatu khairu min alilaj, prevention is better than cure. Bima ndo prevention yenyewe. Kwa hiyo Kama kuchukua tahadhari ni bora kuliko tiba, tahadhari ndio hiyo. Serikali ina macho ya mbali, imeshachungulia hatari ya watu wanaokufa kwa sababu hawana pesa ya kujitibia ni wengi. Nini cha kufanya? Lazima tuje na mfumo ambao utawawezesha watu wote waweze kutibiwa bila ubaguzi wote, na watu wasife pasi na hatia yoyote. Kufa kupo, lakini usife kizembe. Moja katika mambo ambayo umeyasisitiza, sisi kama viongozi wa dini, sisi sio kufundishwa kwamba waumini wetu tueleze nini juu ya kuboresha afya zao. Sote tunajua, na uzuri ni kwamba tunafahamu haya ya secular na tunafahamu maandiko ya dini. Tukiyafanyia combination inatoka kitu hatari. Kwa hiyo hapa tumeongezewa ujuzi, tukienda kuongezea na maandiko yetu, tafadhali Madam Erika, sio hivyo bwana, imekaa sawa. Naomba kuhusiana na ya kwetu haya ambayo itakiwa tukawafundishe watu afya. Kwa mfano, Mheshimiwa Mkurugenzi, leo watu wanapata madhara na matatizo na maradhi makubwa kama ulivyosema, sio ya kuambukiza, ni maradhi ambayo yanatokana na maradhi ambayo sio ya kuambukiza na ndio yanayowamaliza watu, sio malaria. Sasa hivi hatuzungumzii malaria tena wala typhoid, tunazungumzia sukari, pressure, tezi dume, tezi jike, mambo mengine yale hayo. Na hayo yana, kama nimekosea utanisamehe mambo ya tezi jike, maana nimeona hapo kidogo nimechapia. Suala la ulaji, suala la namna ya kulala, suala ya namna ya kujisaidia. Dini zetu zimeeleza namna gani watu wawe na afya bora wakati wa kula. Mheshimiwa, umeeleza kwamba asubuhi kula kifalme, mchana kama watu wakati, mwisho kula kimaskini. It is okay, hilo tumelichukua, lakini angalia mafundisho ya dini yanasemaje kwa upande mfano Uislamu. Unapotaka kula, gawa tumbo lako makundi matatu. Kundi la kwanza chakula, kundi la pili maji, kundi la tatu acha nafasi kwa ajili ya hewa upate kupumua. Makundi yote hawezi kuzingatia. Kundi la chakula ukajaza chakula, nafasi ya maji ukaijaza chakula, nafasi ya hewa ukajaza chakula. Ndio oxygen inakuhitaji hapa. Ambulance inakuja inakuongezea oxygen kwa sababu umejaza tumbo. Mafundisho ya dini yanasema hivyo kwa upande wa Uislamu. Naamini mabishop, maaskofu wanayo mafundisho pia, wawaelekeze watu namna ya kula. Watu wanakula vibaya, hilo tutakuwa tumeisaidia serikali. Lakini namna ya kulala pia kuna staili ya kulala mheshimiwa. Sisi kwenye dini ya Kiislamu unaambiwa kabla ya kulala hakikisha unalala kwa ubavu wako wa kulia. Aliulizwa why, kwa nini ulale na ubavu wa kulia? Anasema kwa sababu moyo wa binadamu uko upande wa kushoto. Kwa hiyo ukiulalia usiku, na kumbuka kwamba moyo ndio unaopush damu, na ukiwa umelala oksijeni nyingi inapelekwa kichwani. Sasa ukiulalia unafanya kazi ambayo umeilazimisha na unaukandamiza, kwa hiyo mishipa ya oksijeni haiendi vizuri kichwani, na unaweza ukajikuta umeamka umekuwa taira, kwa sababu oksijeni haijafika vizuri kwenye kichwa chako. Unaamka umechoka, kichwa kinauma, unajiuliza nimekosea wapi? Kumbe umekosea kulala. Jambo la tatu, namna tunavyojisaidia. Hayo yote yanasababisha maradhi. Ndio hiyo prevention is better than cure. Ukilala vizuri hupati maradhi yale ya msukumo wa damu, pressure ambazo umezisababisha mwenyewe, upate kwa njia nyingine, lakini sio kujisababisha kwa sababu ya ulalaji mbaya. Jambo la kujisaidia, tunajisaidia ovyo sisi katika mafundisho ya dini. Na aliuliza swali hili Mtume, huruhusiwi kujisaidia haja ndogo ukiwa wima, chutama. Aliulizwa why, akasema kwa sababu huu mfumo huu unaohifadhi mkojo, ukiwa umesimama ukikojoa mkojo hauishi, lakini ukichuchumaa unakandamiza ile bleda ya Ya mkojo, kwa hiyo mkojo unajikamua wote. Leo kwa kutokufuata mfumo huu ndio hizo tezi dume. Tezi dume zimezidi kwa sababu watu hatufuati instruction za dini zetu. Kwa hiyo lazima tututii kule, lazima tutii mafundisho yetu ya dini. Huu ni mfano wa mafundisho ya dini ya Kiislamu. Sasa mafundisho ya dini ya Kikristo ndio mengi kabisa, mtakuja kuyatoa. Nikimalizia, mmoja katika wataalamu, mzee aliishi miaka 120, walienda vijana kumuuliza, sababu zipi zimekufanya ukaishi miaka mingi hivyo bila kutetereka na afya yako iko strong? Akasema mara moja kwa siku. Ha? Akasema mara mbili kwa wiki, mara moja kwa wiki. Akasema mara moja kwa mwezi. Na mwisho akasema mara moja kwa mwaka. Sasa ikawa ni fumbo, mheshimiwa, na hilo pia ulichukua. Wakauliza, what does unakusudia nini kusema mara moja kwa siku? Akasema ya, katika maisha yangu nimehakikisha nimepata mlo kamili mara moja kwa siku. Sio asubuhi chapati 6, mchana biriani kuku, usiku ugali wa dona. Huwezi kufika miaka 120. Kula mlo mmoja kamili ndio siri iliyonifikisha hapa. Akasema mara moja kwa wiki. Ya, mara moja kwa wiki, fanya sex mara moja kwa wiki kwa afya. Mbona amecheka mchungaji pale? Maana hili jambo nalo la kufanya sex daily routine, unamaliza protini mpaka unajikuta unatembea magoti yamechakaa. Unakuja hospitali mara moja kwa wiki, do sex one per week, lakini iwe heavy. Akasema mara moja kwa mwezi, akasema yeah, mara moja kwa mwezi. Kuna kitu kinaitwa cupping. Siku hizi mnafahamu nyinyi wataalamu cupping, sisi Waislamu tunaitwa hijama. Wazee wetu wa jadi walikuwa wanaitwa kupiga chua, kuumika. Ulikuwa unawekewa mapembe ya ng'ombe, unavutwa damu chafu mgongoni. Ile system imekufa. Sasa siku hizi kuna cupping ya kitaalamu, unatolewa damu hapa juu, inatolewa damu chafu. Ile damu ndio yenye vimelea vya maradhi vyote, na huwa inakaa hapa juu. Tumeelekezwa tufanye once per month, yote hatufanyi. Damu chafu nzuri zote zinajivuruga zenyewe. Mwisho akaambia jitahidi kufanya mara moja kwa mwaka, basi ikipita mwaka tafuta dawa za kusafisha tumbo. Na wazee wetu wa zamani walikuwa wanatutafutia mizizi, tunakunywa siku hiyo ni kuhara tu, una overhaul tumbo, na muda huo tayari kuna supu pale inachemka taratibu, unapata afya kwa ajili ya mwaka mwingine. Mheshimiwa, naomba niwasilishe hili na niseme tu kwamba ushauri wangu wa mwisho, ikiwa hizo 340,000 kwa familia 6 ikathibitika hawajaugua wote hao, ombi langu kwamba mwaka ujao yule mchangiaji asichangie tena 340,000, aweze kupunguziwa asilimia ili apate nguvu ya kuanza tena mwaka mwingine. Asanteni sana.
Asante sana.